Wakitoa malalamiko yao mbele ya mbunge wa jimbo la Dimani Mheshimiwa Ali Juma, ambaye katika ziara yake ya kusikiliza matatizo ya wananchi, wakazi hao wamesema wamekuwa wakipata shida kubwa za usafiri kutokana na njia hiyo ya Fuoni Uwandani kutoweza kupitika vizuri kutokana na kuchimbika kwa mashimo. Mbali na njia hiyo, pia wamesema wamekuwa na matatizo katika njia za ndani katika maeneo hayo ya Fuoni Uwandani na kumuomba mbunge huyo kuweza kuwasaidia.
Tatizo kubwa lilotukabili kwa kipindi hichi ni njia zetu za ndani, kiasi ambavyo zimeharibika, kiasi kwamba wananchi wagonjwa wanashindwa kupita, gari haziendi, zinakwama. Kwa hivyo kilio chetu tunaomba njia zetu za ndani azitupie jicho la rehema.
Hili suala la kusema njia za vichochoroni ni sawa sana unataka kwenda Forodhani unapitia hospitali na njia shortcut ipo. Kilio cha njia yetu tuliokuwa nayo kutoka Fuoni polisi kuingia ndani mpaka Fuoni Kisakasaka, hii ambayo ndio njia tunataka turekebishiwe.
Lakini nikifahamu bunge kwamba unahusika hata na Bonde Mzungu, na tunajua kipindi hichi cha mvua ni kipindi ambacho imetokea maafa sana Bonde Mzungu pa. Kwa hiyo watu wanakosa hata kupita. Kuna njia ya ndani ile kule ambayo ilikuwa inahitaji tuefusi ili hata gari nyie viongozi mtapata kupita kwa kule kwa kutokezea zako kwa jumbe kupitia Simamkuyu kuja skuli.
Akitolea ufafanuzi juu ya malalamiko hayo, Mheshimiwa Ali Juma amewataka wakazi wa maeneo hayo kuwa wastahimilivu, kwani serikali tayari imeshaiwekea mikakati ya kuitengeneza njia hiyo kwa kiwango kinachoridhisha.
Na shida tunaiona wakati wa mvua, mvua zikinyesha ndio shida tunapoiona. Sie viongozi wenu hilo tumeliona mapema, na kwa kweli tumeelekea mkakati wa hali ya juu ili barabara hizi ziweze kutengenezwa, ama zimalizike zote ama tuweze kuzipunguza. Maana kujenga barabara si kazi rahisi, ni kazi ngumu na ni kazi ambayo inahitaji fedha nyingi. Kwa wale ambao wanashughulika na mambo hayo wataungana na mimi katika maelezo yangu haya. Mwaka jana mimi niliweka fusi hapa barabara hii kwamba tayari kampuni ya ujenzi wa barabara hii ipo, na mkitaka kuiona ama kuthibitisha haya ninayozungumza, ukienda Gamba pale utakuta vyombo vyote viko pale.
Akizungumzia suala la ajira kwa vijana, mbunge huyo amesema ni vyema kwa vijana kuanzisha vikundi ambavyo vitaweza kuwasaidia na kubuni miradi endelevu ambayo ataongezea nguvu zake katika vikundi hivyo kuhakikisha vinafanikiwa. Wakati huo huo, mbunge huyo amekabidhi vifaa vya usafi kwa kikundi cha mazingira pamoja na mashine ya kuvutia maji kwa kikundi cha kilimo, ambavyo vifaa vyote hivyo vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1. Nikiripoti, mimi ni Afua Hamad wa ZBC.